Shikamoo mama.
Jiamkie mwenyewe. Nimeshakwambia nataka mjukuu, si kazi kujaza choo tu hapa.
Mchungaji, tafadhali niombie. Nataka kubeba mimba nami niwe na mtoto.
Utatufa sisi.
Chumba cha wageni cha mchungaji. Shakira alikuwa na umri wa miaka 35, mwanamke mrembo na mpole, na alijulikana mtaani kwao kwa wema wake. Alikuwa ameolewa kwa miaka 10 na Mudi, mwalimu mtaratibu aliyempenda sana. Lakini kulikuwa na kivuli kimoja kwenye ndoa yao, hawakuwa na mtoto. Shakira alizunguka hospitali moja baada ya nyingine, akijaribu kuelewa kwa nini tumbo lake la uzazi halibebi mimba. Madaktari hawakuona tatizo lolote. Hata Mudi alipimwa. Kila kitu kilikuwa sawa. Lakini kila mwezi, huzuni na kukata tamaa vilirudi kama kawaida. Na nchini Zanzibar, ambako mara nyingi watu hupima thamani ya mwanamke kwa uwezo wake wa kuzaa, minongono ilianza kusambaa. Baadhi ya majirani waliepuka kuzungumzia habari za watoto pindi alipopita. Wengine walimpa ushauri asiyouhitaji. "Jaribu dawa za kienyeji," mmoja alisema. "Nenda kwa yule nabii wa daraja bovu," mwingine alishauri. "Binamu yangu alienda kwenye kanisa la maombezi na akapata mapacha." Kila neno lilimchoma moyoni kama kisu. Mwanzoni Shakira alijaribu kuwapuuza, lakini siku ambayo mama mkwe wake alimwambia, "Unaufunga mustakabali wa mwanangu na hilo tumbo lako tasa," Shakira alishindwa kujizuia na akaangua kilio. Kufikia usiku huo hakupata usingizi. Alipekua simu yake Facebook hadi akaona video iliyokuwa inasambaa sana, mwanamke kijana akilia akiwa amebeba watoto mapacha. Nyuma yake kulikuwa na bango lililoandikwa Chukwani ATM Prayer House, Mchungaji Solomon, nabii wa uzao. Yule mwanamke alikuwa akisema, "Nilikuwa tasa kwa miaka 11. Mtumishi wa Mungu aliniwekea mikono na ndani ya miezi 3 nikapata mimba." Umati kwenye video ile ulipiga kelele, "Haleluya!" Shakira aliitazama video hiyo mara kwa mara. Aliwatizama wale mapacha, kisha akatazama tumbo lake bapa kwenye kioo na kunong'ona, "Labda hii ni zamu yangu." Wikendi iliyofuata, Shakira alibeba begi dogo, akamwambia Mudi anaenda kumtembelea binamu yake Donge. Hakumwambia ukweli, maana aliogopa angeweza kumzuia. Alipanda basi kuelekea kwenye anwani aliyoiona mtandaoni. Kanisa hilo lilikuwa kando ya barabara kuu yenye vumbi, likizungukwa na majengo ambayo hayajasha. Hata hivyo, lilikuwa la kifahari, kuta ndefu nyeupe, mageti ya dhahabu na mabango kila mahali yakionyesha kina mama wenye tabasamu wakiwa na watoto. Getini alikutana na wakaribishaji wakiwa wamevalia sare nyeupe na bluu. Mmoja wao alitabasamu kwa upendo na kusema, "Karibu Chukwani ATM Prayer House. Unamwamini Mungu kwa muujiza gani?" Shakira alijibu kwa sauti ya chini, "Uzao wa tumbo." Mkaribishaji aliitikia kwa kichwa akionyesha kuelewa. "Umefika mahali sahihi dada yangu. Mtumishi wa Mungu amefungua matumbo mengi. Uwe tu na imani." Ndani kulikuwa na harufu ya mafuta ya upako na jasho. Sifa na kuabudu vilikuwa vimepamba moto, watu wakigaagaa sakafuni, wakilia na kupiga kelele, "Ee Bwana, nionekanie." Shakira alipata kiti huko nyuma, akitetemeka kwa mchanganyiko wa hofu na matumaini. Kisha mchungaji akatokea, mrefu, mtanashati na akiwa amevalia nguo nyeupe. Mchungaji Solomon alitembea kama mfalme. Sauti yake nzito ilijaa ukumbini. Alihubiri kuhusu wanawake tasa kwenye Biblia, Hana, Elizabeth, Sara na jinsi imani inavyoweza kugeuza machozi tu wa ushuhuda. Mwishoni aliwaita wale waliokuwa wakitafuta uzao wa tumbo waje mbele. Shakira aliungana na wanawake wengine kama 15 waliopiga magoti mbele ya madhabahu. Mchungaji Solomon alipita kwa mwanamke mmoja baada ya mwingine, akiwawekea mikono na kunung'unika kwa lugha. Alipomfikia Shakira, alitulia. Alimwangalia kwa macho makali na kusema, "Tatizo lako ni zito, lazima nikuone faragha baada ya ibada hii. Bwana amesema tumbo lako limefungwa na roho za ukoo." Moyo wa Shakira uliruka, aliitikia kwa haraka. Baada ya ibada, kanisa lilianza kuwa tupu. Jua lilikuwa limezama na hali ya hewa ilikuwa tulivu. Mkaribishaji alimpeleka Shakira kwenye jengo dogo nyuma ya kanisa kuu lililopakwa rangi nyeupe na maneno yakiandikwa chumba cha wageni cha mchungaji kwenye ubao wa mbao. Ndani mwanga ulikuwa hafifu. Kuta zilijaa picha za watoto na wanawake wakitabasamu wakiwa na mchungaji. Msalaba mkubwa wa mbao ulining'anya juu ya kitanda. Mkaribishaji akasema, "Subiri hapa, mtumishi wa Mungu atakuona punde."
Dakika chache baadaye, Mchungaji Solomon aliingia. Uwezo wake ulijaa chumbani. Binti Sayuni, Mungu amenifunulia kesi yako. Alimuuliza maswali machache kuhusu ndoto zake, asili ya familia yake, na kama aliwahi kumkosea mtu kiroho. Shakira alijibu kwa uaminifu, ingawa sauti yake ilikuwa ikitetemeka. Kisha akasema, kabla hatujaomba, lazima uvue vitu vyote vya mwilini, heringi, viatu. Roho Mtakatifu hutembea kwa uhuria mwili unapokuwa safi. Shakira alisita. Kuna kitu kilionekana kutokuwa sawa, lakini alikuwa ameshafika mbali sana. Alivua viatu na hereni zake. Kisha mchungaji akatoa bakuli la mafuta na kuanza kumiminia kichwani. Mafuta yaliendelea kumtiririka usoni, yakimpofusha macho. Ghafla, sauti ya mchungaji Solomon ilibadilika. Haikuwa tena ya upole wala ya kichungaji. Ilikuwa kali, yenye kuamuru. Mshike, alisema kwa sauti ya chini. Shakira aliganda. Kabla hajaweza kufanya lolote, mlango nyuma yake ulifunguka. Mtu wa pili aliingia, Mzee Samuel, mwanaume mwenye mwili mpana aliyekaribia miaka ya 60, mmoja wa wazee wakuu wa kanisa hilo. Uso wake haukuwa na hisia yoyote, kana kwamba hili lilikuwa jambo la kawaida kwake. Baba, ndiye huyu? Yule mzee aliuliza. Ndiyo, Mchungaji Solomon alijibu. Ufunuo uko wazi. Shakira alijaribu kusimama, lakini mzee Samuel alimshika mkono kwa nguvu ya ajabu na kumlazimisha kurudi kitandani. Hofu ililipuka kifuani mwake. Tafadhali, alilia. Nilitaka maombi tu. Mchungaji Solomon aliinua kitabu cha ajabu na kukiweka kifuani mwa Shakira kama mzigo mzito. Alianza kupiga kelele, lakini mzee Samuel aliziba mdomo wake. Mchungaji aliendelea kukariri maneno. Si maombi ambayo Shakira alianzoea, bali maneno ya chini, yanayojirudia, yaliyohisiwa kuwa ya baridi na kigeni. Nguvu zake zilianza kuisha haraka. Mafuta yalimchoma machoni. Chumba kilizunguka, kisha giza likatanda. Shakira alipopoteza fahamu, chumba kikawa kimya. Mzee Samuel alifunga mlango kwa komeo. Mchungaji Solomon alivua joho lake la kichungaji na kulikunja vizuri. Hii haikuwa ibada, huu ulikuwa utaratibu wa kazi. Walitumia vifaa vya kishirikina vilivyofichwa chini ya sakafu, bakuli, vitambaa na alama zilizochorwa kwa umakini kwenye sakafu. Walisimama pande mbili tofauti za kitanda na kuanza kuimba nyimbo za ajabu. Ilipokwisha, Shakira alilala tuli. Imetimia, mchungaji alisema. Nguvu zetu zimehuishwa. Shuhuda zitaongezeka kanisani kwetu. Tutapata watu wengi kwenye kanisa letu. Kufikia alfajiri, chumba cha wageni kilikuwa kimeoshwa, sakafu imesuguliwa, madirisha yakafunguliwa wazi. Uvumba ulichomwa kwa wingi ili kuficha harufu ya kile ambacho hakikuweza kufutika kabisa. Mwili wake ulifungwa, ukafungwa vizuri na kutolewa nje kupitia geti la nyuma kabla kanisa halijaamka. Kwa ulimwengu, alikuwa ametoweka tu ghafla. Asubuhi iliyofuata, Mudi alijaribu kupiga simu ya mke wake, lakini ilikuwa imezimwa. Hakufikiria vibaya, labda alikuwa bado amelala. Kufikia jioni, alianza kuwa na wasiwasi. Alimpigia binamu wa Shakira huko Donge. Shakira? Hapana, hajaja hapa, binamu alijibu kwa mshangao. Moyo wa Mudi ulianza kudunda kwa kasi. Lakini alisema anakuja kukuona, alisema huku sauti ikimtetemeka. Ah, sijamuona Shakira, binamu alijibu kwa wasiwasi. Sawa, hakuna shida, nitajaribu kumpigia tena, Mudi alisema na kukata simu. Alimpigia Shakira tena, hakuna majibu. Kisha akafuatilia eneo alilokuwepo mara ya mwisho na ilionyesha Chukwani ATM Prayer House. Bila kupoteza muda, aliendesha gari kuelekea huko. Alipofika, ibada ilikuwa inaendelea. Aliomba kuonana na mchungaji. Wakaribisha walikuwa wapole, lakini wenye msimamo mkali. Samahani kaka, alieleza. Namtafuta mke wangu. Alikuja hapa kwa ajili ya maombi jana. Jina lake ni Shakira Okafo. Walitazamana. Samahani kaka, mmoja wao alisema. Hatujui mtu yoyote mwenye jina hilo. Mudi alikunja uso. Lakini aliondoka nyumbani jana na nilifuatilia simu yake ilionyesha yuko hapa. Walitikisa vichwa vyao. Labda alienda tawi lingine, tunao tawi mengi. Aliendelea kusisitiza. Walimpeleka kwa mchungaji Solomon. Mchungaji alitabasamu kwa utulivu. Kaka, pole kwa maumivu yako, lakini sijawahi kumuona mkeo. Una uhakika hakuenda mahali pengine? Moyo wa Mudi ulimshuka.
Akiwa shindwa na kukata tamaa, aliendesha gari kurudi nyumbani akiwa na mawazo tele. Lakini kuna kitu hakikuwa sawa. Alikumbuka jinsi simu ya mke wake ilivyokuwa ikituma taarifa za mahali alipo, yani location, kwenye akaunti waliochangia. Aliangalia tena mahali alipoonekana mara ya mwisho ili kuwa na uhakika. Ilisimama pale pale Chukwani ATM Prayer House. Mudi alienda kituo cha polisi. Aliwaonesha kipeperushi na mahali mke wake alipoonekana mara ya mwisho. Mwanzoni, askari walilichukulia kama ugomvi wa kifamilia. Labda alitoroka, walisema. Lakini Mudi alikataa kuondoka. Hatimaye afisa mmoja alimfuata hadi kanisani. Walipofika, mchungaji alionekana kushangaa lakini mtulivu. Afisa, karibu sana, alisema kwa upole. Sisi ni watumishi wa Mungu. Tafuteni popote mpendapo. Walitafuta kwenye eneo lote, ukumbini, ofisini, vioni, hakuna kitu. Simu yake ilikuwa bado imezimwa. Hakuna ushahidi wa kutosha, afisa wa polisi alisema. Hakuna tunachoweza kufanya. Mudi alikaribia kuchanganyikiwa. Alianza kuwasihi waumini, tafadhali, yeyote aliyemuona niambieni. Wote waliangalia pembeni. Hofu ilijaa machoni mwao. Wiki mbili baadaye, mwanamke aitwaye Joy, mmoja wa wakaribishaji, alishindwa kulala. Kila usiku alimwona Shakira kwenye ndoto zake, akiwa amesimama madhabahuni akinong'ona, waambie nilipo. Hatimaye alienda polisi na kuomba kumwona Mudi kwa siri. Kaka, alisema huku akitetemeka, mchungaji alimuua usiku ule. Nilimuona. Alipiga kelele kuomba msaada, lakini mchungaji alituambia tutoke nje. Baadaye alibeba mfuko mweusi kutoka chumbani. Tuliuzika nyuma ya uzio. Macho ya Mudi yalijaa machozi. Tafadhali, nionyeshe wapi? Walienda pamoja usiku. Nyuma ya ukuta, karibu na shamba la mihogo, ardhi ilikuwa imefunikwa kwa mchanga mpya. Obina alichimba kwa mikono mitupu hadi kitu cheupe kikatokea, kitenge cha mwanamke. Alianguka chini akilia kwa uchungu. Polisi walilazimika kufungua upya kesi hiyo. Walipofukua kaburi lile lisilo na kina, walipata mabaki yaliyotambuliwa kwa mkufu na pete ya ndoa ya Shakira. Walichunguza pia chumba cha wageni na kukuta madoa ya damu. Mchungaji Solomoni alikamatwa kwa mauaji. Alikana kila kitu. Shetani anajaribu kuharibu huduma yangu, alipiga kelele. Lakini ushahidi ulikuwa wazi. Wakaribishaji walikiri. Damu iliyokuwa sakafuni ililingana na DNA ya Shakira Okafor. Udongo wa nyuma ya kanisa ulikuwa na mabaki ya binadamu. Pete ya ndoa iliyopatikana imethibitishwa na mume wake. Mieyusho ya ushahidi ilijaa mahakamani. Mzee Samuel alianguka kulia. Sikumuua, alilia. Mchungaji alisema Mungu alidai hilo. Alisema wanawake tasa hubeba nguvu kubwa za kiroho. Mchungaji alipiga kelele, mwongo! Lakini ilikuwa imeshakwisha. Jaji alirekebisha miwani yake na akatazama chini kwenye faili zilizokuwa mbele yake. Alichukua muda wake. Kila sekunde ilihisiwa kama adhabu. Mchungaji Solomoni na Samuel, mmekutanwa na hatia pasipo shaka yoyote kwa mauaji ya Shakira Okafor. Minongono za chini ilijaa mahakamani. Jaji aliinua mkono wake. Kimya kilirejea. Kesi hii si kuhusu mauaji tu, jaji alisema. Inahusu usalata, matumizi ya mamlaka ya kidini, unyonyaji wa imani. Mlitumia madhabahu mahali palikusudiwa kwa ajili ya matumaini kama mtejo. Mudi alikunja ngumi zake, mwili wake wote ulitetemeka. Jaji alielekeza macho yake kwa mchungaji Solomoni. Ulijitambulisha kama mtumishi wa Mungu. Wanawake walikuja kwako wakiwa wamevunjika moyo, wenye kukata tamaa na waliohitaji msaada. Badala ya upenyaji, uliwapa hofu. Badala ya maombi, uliwapa defu. Mchungaji alifungua mdomo wake. Mheshimiwa, mimi... Kimya, jaji alisema kwa ukali. Alimgeuka mzee Samuel. Hukuwa mjinga, hukulazimishwa. Ulishiriki, ulimshika, ulitazama wakati uhai unachukuliwa. Ukimya wako baada ya hapo ulikufanya uwe na hatia vile vile. Mzee Samuel alianama goti lake, machozi yakidondoka sakafuni. Jaji alivuta pumzi ndefu. Shakira Okafor alikuwa na umri wa 35, mke, binti, binadamu. Kosa lake pekee lilikuwa ni kuwa na matumaini. Mudi alishindwa kujizuia akaanguka kulia. Alificha uso wake huku mabega yake yakitetemeka kwa kilio cha chini chini. Mahakama ilitazama, hakuna aliyecheka, hakuna aliyenong'ona. Jaji aliendelea. Kwa shtaka la mauaji, Mchungaji Solomoni, mahakama hii inakuhukumu kifungo cha maisha bila uwezekano wa msamaha. Mshtuko mkubwa ulijaa mahakamani. Mchungaji alirudi nyuma kwa yuyamba, Akiwa hawezi kuongea. Kwa kulanya njama la mauaji, jaji alisema, Sawaiti wa kihukumu, Samuel Adeyemi, unahukumiwa kifungo cha maisha. Mzee Samuel alianguka magotini. Samahani, alilia, nisameheni. Jaji alimwangalia kwa ubaridi. Msamaha wako umekuja umeshakowebwa. Aligonga miondo. Zaidi ya hayo, mali zote za Chukwani Prayer House zinataifishwa na serikali. Kanisa linafungwa moja kwa moja. Ardhi hiyo itatumika kwa shughuli za umma. Shangreo ziliibuka nje ya mahakama. Haki kwa Shakira, hatutaki tena kanisa ya damu. Mchungaji Solomoni alibururuzwa nje. Muji alibaki amekaa. Alilia kimya kimya. Hakuhisi ushindi, bali utupu tu. Alienda nyumbani na kutazama nguo za Shakira zikiwa bado zimetundwa kabati, manufuki yake yakiwa hafifu, lakini bado yapo. Alinong'ona, samahani, sikuweza kukuokoa. Mwishowe alihama akibeba picha yake pekee. Kila Jumapili alipopita karibu na kanisa, alisimama na kusali kimya kimya, si kwa ajili ya miujiza, bali kwa ajili ya uwezo wa kupambanua. Alikuwa amejifunza ukweli mchungu: si kila anayesimama madhabahuni anazungumzwa kwa niaba ya Mungu. Mwisho. Je, umejifunza nini kupitia simulizi hii?